Karibuni tena watazamaji wangu kwa kujifundisha lugha ya Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Mimi hapa ni wenu Nancy na nawakaribisha tena. Kwa wale ambao hawajawahi niangalia tena katika video, unaweza kuwa umekuja katika hii video, ningekuomba sana uweze kusubscribe na pia ukiweza uanze video zangu kutoka mwanzo. Kwa kawaida na katika taratibu za masomo, ukianza katikati inaweza kukua ngumu kwako. Hivi sasa kwa wale wanafunzi wangu tumekuwa tukiendelea nao ambao tutafika mpaka mwisho nao natumai tumekuwa tukijifundisha herufi mbili mbili zinatamkwa kama moja. Tulitoka kwa herufi moja, sasa tuko kwa mbili, alafu tutaenda kwa tatu. Alafu tutaenda kwa zingine zinaitwa sight words. Sight words ni zile unaangalia tu venye ziko na unazisoma venye ziko, kwa sababu hatiko sana sana hazijaigiana kabisa na taratibu zile nitakuwa nikiwafundisha nazo. Nazo majina hayo uzuri wake ni kuwa tunayatumianga kila wakati, hivyo haitakuwa ngumu. Sasa tukianza na CH, nitawasomea majina ambayo niweza kuwaorodhesha, baadaye tutaweza kujifundisha vile inatamkwa. CH mwanzo ni ch. Tusikie majina ch, e, s, cheese. Kama hizi mbili tulijifundisha wakati uliopita, hivyo kama hukujifundisha unaweza anza tatizika. Hivyo ni ch, e, s, cheese, ch, a, n, chain, r, h, rich, e, ch, h. Tuende kwa herufi ya CK. Hii inatamkwa tu k, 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 o, k, clock. Ch, hii hapa, E, K, N, chicken, ch, E, K, N, chicken. Ch, E, K, check. B, A, K, black. Tena clock, chicken, ch, ek, black. Hii nayo SH inatamkwa sh, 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 eep, sheep, sh, eep, sheep. W, o, sh, w, o, sh, wash, sh, op, shop. Hii nayo nyingine KN, na ndio inatatizanga watu wengi sana sababu haieleweki. KN ni N, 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 ot, not, N, E, ni, N, ok, knock, N, ek, neck. Not, ni, N, ok, neck. N, ot, not. N, E, ni, N, o, k, knock. Ik hapa. N, E, k, neck. Sasa nitarudia nikitaweza kuambia maana yake kila moja. Ch, E, S, cheese. Cheese ni aina ya chakula watu wametumia sana sana kuchanganya na chakula aina mingi. Ch, A, N, chain. Chain inatumika, hii jina inatumika kwa vitu mingi sana, lakini sana sana chain nyingine inakuanga ya kuweka kwa shingo, kujirebesha, ndio hii imetumika sana. R, E, ch, rich. Rich ni utajiri. E, ch, each ni ukiambia mtu kila moja, each kila moja. Tukuje kwa CK, K, O, K, clock, saa. Ch, E hapa, E, K, N, chicken ni kuku. Ch, E, E, K, check. B, A, K, black. Hii ni check. Hii check ni ya kuangalia, kutazama. Inatumika pia aina mingi. Mtu anaweza kuambia check kama hiyo chakula imeiva, ni kutazama tuseme kwa ufupi.
Black, nyeusi, ni hii rangi iko hapa, nimeandika nayo majina hapa. Sh, hii inaitwa SH ni sh, sh, eep, sheep ni aina ya mbuzi. Sh, eep, ship. Hii ni chombo cha usafiri katika maji. Osh, wash ni kuosha. Sh, op, shop ni duka. Unaona hata hii wash, kuosha, sh bado iko hapa. Wash, kuosha. Majina haitofautiani sana. Inayo KN tulisema ni n, ot, not. Hii ni kaa tu, ni kama penye unafunga kamba, penye unapatanisha kamba, unafunganisha kabisa hapo penye umepatanisha ndio inaitwa umefunga knot. N, E, ni ni goti. N, O, K, knock ni kugonga. N, E, K, neck ni shingo. Hivyo majina zote nitakutajia vizuri moja kwa moja usikie vile zinatajwa. Hii ni cheese, chain, rich, each, clock, chicken, check, black, sheep, wash, sheep, wash, shop, not, knee, knock, neck. Hizo majina nadhani zitaweza kutusaidia kujifundisha lugha nazo. Sasa nilikuwa nimeacha majina tano hapa chini, ingawa nitakwambia hizi nne, nilikuwa nataka ujaribu kama unaweza kuzitamka bila mimi kukua. Ingawa nitakwambia baada ya kusoma mpaka hapo nimekusomesha, jaribu na wewe utamke hizi majina. Hizi majina nitakutamkia haraka, alafu hivyo ndio unaanza kuzoea. Inch, inch. St, I, K, A, sticker. Hizi zote tumejifundisha mbili mbili. Hii ni A, K, st, st, I, K. R, A, rush. R, A, sh, rush. N, O. Hii tushajifundisha. N, known. N, O, N, known. Hii hapa inch ni ile inatumikanga kupimia vipimo. Sticker ni zile vibandiko zinaekangwa za kujulisha pengine bei, kujulisha chochote kile kinafanyika kwa hiyo bidhaa. Rush, rush ni kukimbia. On ni kujulikana. Nilitaka sana nione kama ukishamaliza achanga laini mbili. Ukishamaliza kusoma hapa na wewe hizi laini mbili za mwisho ama moja unajisomea. Hivyo ndio unajua kama ukitoka hapo umeelewa nini ilikuwa inaendelea hapo. Sasa ningewaomba hivi, kama haujaweza kusubscribe ama kuna mtu yeyote ambaye unamsaidia asome, jaribu sana umwambie asome taratibu za masomo inavyopaswa. Aanze mwanzo, akuje apande polepole, ndio akimaliza awe amepata utajiri wa hekima, utajiri wa kujua kwa nini nasema hivi na ukamilifu wake. Hivyo nashukuru sana kwa wale wamekuwa wakiangalia, na natumai tutaendelea kuwa pamoja. Hivi video zingine kama mbili hivi zitakuwa za hiyo hiyo ku diagraph, tunaziita diagraphs zile za herufi mbili mbili ama blends. Watu wengine wanatumianga hizo majina mbili, blends ama diagraphs, herufi mbili mbili, alafu herufi ya tatu ndio itakuwa ya mwisho, na pia utaona ni herufi tunatumianga. Asanteni sana, ni mimi wenu Nancy. Asanti kwa kuona hii video. Tupatane wakati mwingine na Mungu awabariki sana.